Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu Mombasa, naifuatilia kwa makini sana siasa ya nyumbani, na hususan hivi sasa nafuatilia siasa ya ODM. Nimeona kwamba kweli msukosuko unakuja na ODM kama nilivyotangulia kusema itapasuka, naona yapasuka. Leo hii tumuona ndugu yetu Hassan Joho ashaanza kusema kwamba hakubali kutishwa na baadhi ya watu wa ODM. Na katika mwangalio wangu kufuatilia mazungumzo sana, nimeona watu wengi wamepinpoint Sifuna kwamba yeye ni SG, yeye ndiye SG wa chama cha ODM. Na haya mazungumzo yanavyokwenda ni kwamba watu wanakariri kwamba haya mazungumzo wanayosema Joho amemlenga Sifuna. Lakini kimimi sidhani kwamba ni Sifuna peke yake. Kumbuka kuna Orengo. Orengo amezungumza na akapinga broad base. Na Willy Odinga akazungumza akasema kuna watu katika chama mtano huwa wao ni watu wazuri, usiku wenyewe wanakutana na watu wengine wanapanga mambo yao. Na tukija kwa Oburu ambaye ndugu yake Raila, naye pia anasema kwamba haiwezekani kuingia katika kwa UDA just kijingajinga. Sasa Joho yuwasema kwamba chama kinaendeshwa na viongozi kama Simba Arati, kama Gladys Wanga ambapo yeye anasema kwamba ndiye chairman, kama Abdulswamad ambaye ni deputy party leader pia. Watu kama hao yeye ndio amesema ndio watu wa sasa. Lakini mimi nasema hivi, Joho wakati wa marehemu Raila Amolo Odinga alikuwa amepata privilege nyingi sana, na yule mzee alikuwa akimpenda Joho na alikuwa na masikizano mingi sana. Lakini hivi sasa taka Joho ndugu yangu kumbuki kwamba wapambana na watu ambao ni ma intellectual. Hawa watu walikuwa waingojea fursa kama hii na imetokea. Hawa watu hawawezi kupelekwa pelekwa. Hawa ni wasomi. Hawa ni wasomi ndugu yangu. Leo hii wao ndio wanajimakini kusema kwamba chama ni cha ODM. Tumemwona Oburu amezungumza kupinga Ruto, tumemwona nani James Orengo amezungumza kupinga Ruto, tumemwona nani Sifuna amepinga Ruto, tumeona pia Willy Odinga pia amepinga Ruto. Sasa wewe, chama ni watu gani kama sio hao? Chama ni hao niliokutajia. Kwa hivyo mimi ninachosema sasa, lilobaki ndugu yangu ni either wewe ujiandae hivi sasa, lakini ikiwa hicho chama hakina nguvu tena kwako wewe. Hawa watu bwana hawawezi kuwa na wewe. Kwa hivyo tafuta mwelekeo wako wa sawasawa, ujue utafanya nini. Lakini ikiwa ni hawa hawayakubali. Wao wanajua kwamba nyinyi mlioingia katika broad base ni wafanyikazi wa Ruto, ndio mazungumzo yanavyokwenda kutokana na midomo yao wanavyosema. Kwa hivyo ndugu yangu Joho, yataka ujimakini sana, ukae chini na utafakari, ujue utafanya nini. 2027 is around the corner. Ikiwa ni ODM haikutambui tena, hawa watu wakutambui. Aliyekuwa akikutambua ni yule mzee Raila Amolo Odinga, na Mungu ashamtukua mbele za haki. Kwa hivyo kaa tayari ujue utafanya nini. Lakini ikiwa ni ODM, zile nguvu za ODM kwako zimekwisha ndugu yangu, hapo si mahali pako tena. Manake ikiwa ni ODM, sidhani kama wao wanataka jambo lolote kuhusu wewe, na wengine ambao wako katika msimamo wa kusapoti Ruto wao hawataki kusikia. Huyo huyo ambaye ni interim party leader Oburu anampinga Ruto, takofahamu hayo.